Waukae, umemwona mnyama akipata ushindi wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya CAF msimu huu.
Kwanza ni furaha kwa wanasimba ukizingatia hii timu haijawahi kufungwa kwenye kundi letu.
Hii ndo wa kwanza.
Kwa hiyo tumekuja sie ndo tumemfungua kumfunga. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, lakini mashabiki wamejitokeza, hawajaisusa timu yao, mechi ambayo tulikuwa tunakamilisha ratiba tu, lakini kiukweli tunajipanga msimu ujao. Kwetu hii sisi sio kawaida ya Simba kuaga hivi. Wenzetu wameshazoea, lakini wenzetu washazoea Ngogwe, lakini sisi hatujazoea.
Ndio maana umenyong'onyea.
Kwa hiyo tumenyong'onyea, lakini jambo la mpira inabidi tujipange mwakani inshallah. Sasa hivi tujikite kwenye FA na ligi.
Na ndugu zenu wanasema mmemfunga mtu ambaye yeye alikuwa hapigani chochote, kwa ni kama mmevata mchekea hivi.
Atasema hicho kwani tuna pointi za huyu tu peke yake, kuna wengine wameshindwa kutufunga. Kwa hiyo wala haina shida. Issue ilikuwa pointi 0, lakini leo sie tuna 5 na yeye ana 5.
Ah, kumbe mnafanana.
Umeona hapo mtangulia baa so mwanza kufika. Yeye ana 5 na sie tuna 5. Kwa hiyo unaweza ukatangulia baa lakini
Na kesho anapoteza mapema.
Umewasikia mashabiki wenye Simba yao wanakwambia, unawasikia wanakwambia kesho
Kwa mpo sawa.
Na kesho anakufa tena.
ataenda. Kwa hiyo ina maana sisi wao ndo walizoea.
Leo na kesho.
Kama unakumbuka ule msimamo hata kwenye gari ya msemaji ilikuwa wa mwisho ana pointi 1. Si unakumbuka hilo? Unakumbuka? Lakini kwenye hali hii ya kutokufuzu kwa wanasimba ni tumehuzunika kwa sababu mechi zote zilikuwa inaonekana ushindi sie kupata ni kawaida, lakini mwisho wa siku tukakosa. Lakini wao kama unakumbuka mwaka jana hapa hapa kwa Benja wamezalilika hapa, wamevunja ungo hapa. Unakumbuka? Sasa mwisho wamehama, sasa hivi wameenda huko. Guantanamo Bay wamepaita, wameenda huko. Sasa utashangaa na kule kule anaenda kuvunja ungo, haendi tena. Kwa hiyo tutamnaniu labda amie tena kwingine Arusha au wapi. Lakini sisi tuko hapa hapa kwa Mkapa. Lakini tumeona timu inafunguka, ujio wa wachezaji wapya, tumeona kila mchezaji performance yake inazidi kuwa juu, lakini ushindani wa kugombania namba, umemuona Morris Abraham naye anaingia, unamuona ana force, Ino Lwemba unaona anaingia dakika 25 za mwisho. Umeona? Lakini anaingia anafanya vitu, naamini kila anapoendelea Simba itakuwa ya burudani. Unajua Simba tumezoea ule mpira pasi, tunaondoka, piga pasi tunaondoka. Sasa hii tumeona hapo nani. Kwa hiyo tuipe moyo tu timu yetu, naamini tunapambana kwenye ligi, tutafanya vizuri huko mbele ya safari.
Anicet Oura walisema mmechukua mtu ambaye hajacheza nusu msimu, ni kama mmepigwa hivi.
Ukienda kuwauliza sasa hivi wanasema angekuwepo yule si kwetu tungechukua klabu bingwa. Wallahi wa billahi wa tallahi.
Anicet Oura angekuwa kwao
Wanasema yule na yule nani Ogwe wangekuwa kwetu sisi tungechukua klabu bingwa. Wanasema sisi tunao kila siku. Wewe nenda kamuulize Godianga atakwambia.
kwamba wale ndo wakuwapa ubingwa.
Lakini muulize nyuma ya kamera atakwambia.
Ah, mbele ya kamera wasema.
Usimwekee kamera hivi ukamuuliza. Hasemi kwa sababu ugali wake atautia ndimu. Saizi anaandaliwa nauli akaangalie timu yake Zanzibar.
Wamesema wanaenda kufuzu kwa kishindo.
Sawa, hata ile hapa walisema hivyo hivyo. Mwisho wa siku hapa hapa galau galau ametiwa makonzi hapa, shughuli imeisha.
Pilau ameshindwa kula.
Tukawaambia kwamba hawamo. Kwa hiyo sisi yetu macho dua baya kwa kila mwana Simba. Tutaendelea kuomba usiku wa leo mpaka panakucha kuhakikishwa na wao wanabaki.
Na hatulali.
Kila mwana Simba linaanzia sasa hivi mpaka nani, kuhakikisha kwamba anaondoka kama yeye alivyoomba fainali, tusiinue kwapa ya shirikisho
Kwa dua linaanzia sasa hivi mpaka kuna kucha.
Hatulali leo.
kwa sababu tungewazidi. Sasa kwa hiyo na sisi tutawaombea dua kuanzia leo hii mpaka kesho ili kuhakikisha kwamba na yeye shughuli iishe.
Na ikiwezekana wengine waamke wanaumwa kabisa.
Shida sio kuomba, shida itakubaliwa.
Unajua itikafu ya kuomba peke yako, umekaa peke yako unamshtakia Mungu kweli, na unatoa sababu hii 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 hii. Unajua umefanya mabaya sana kwetu. Walikuwa wanasemaga tunawapulizia dawa maskini ya Mungu. Tulikuwa tukishinda wanasema wana corona na nini. Pale ndo ilipozaliwa ngedere, sio kwamba hataki chai. Kuipata ile chai ndo mtihani. Sukari utapata wapi? Kibiriti, kijiko, anaenda kula mahindi. Yaani na wao walikuwa wanataka ile kucheza robo finali mara kwa mara, lakini ule uwezo, hali yao dhaifu la hali.
Hali yao dhofu, hali wakiingia wamekong'otwa hivi, sie tunaambiwa tunawafunga wenye corona. Sasa wao corona walikuwa hawana, kwa hiyo walikuwa hawawezi. Kwa hiyo ina maana hata hii unaona sie tumenaniu, lakini yeye mwaka jana ndo alotupa ugonjwa huo. Kwa hiyo ina maana sisi tumeangalia, tumepita kwenye mapitio magumu. Umoja pia, maneno, mazingira ya baadhi ya wachezaji walikuwa wanatushotisha. Yani unaona kabisa baadhi ya wachezaji performance zao mbaya, lakini ujio wa Chama, lakini na hao wachezaji wengine wapya, umeona timu sasa ina perform. Sio kama ile unachangaza mchezaji akimbii, mchezaji anacheza kama bonanza, ile sasa imekufa. Hii sisi Simba tunaitaka Simba ya MZARAMO wa Simba, hii ambayo kila mchezaji anaomba namba, yani anaomba apangwe, anaenda kufanya juhudi ya hali ya juu kuhakikisha kwamba nafasi anapata. Hii ndio Simba ya MZARAMO wa Simba.
Mzaramo tarehe 1 ni wewe na yeye sasa Benjamin Mkapa.
Aje tarehe 1. Kujisemea bibi yangu, kujisemea bibi yangu nikupatie leo dina muombezi.
Upo tayari?
Kitakachomfika hakuna wa kumwombea. Tarehe 1 tunamsubiri. Baada ya dua hapa kila kitu sasa wapite geti gani, lakini Sheikh Kishki yuko hapa tarehe 1. Anakwambia mkono kwa mkono, mcha kwa mcha, mguu kwa mguu mpaka kwa Mkapa. Saa 6 akishamaliza Sheikh Kishki, sasa yeye akapite milango ya Ndumba wakati nuni ishatawala hapo na kuja kumkafini hapo
Mapema tu.
mapema. Alafu hao wachezaji wapya wana uchungu na ile, wana uchungu na yule.
Pamoja matokeo ya nyuma.
Kwa hiyo atakuja atafanya shughuli. Shughuli itafanyika na kuhakikisha, kwa sababu kama hatujamfunga tutazidi kurudi nyuma kwenye ligi, na hii hamna mwana Simba mnyonge akasema ligi hatuchukui. Hapa katikati kabla ujio wa wachezaji hawa wote tulisema bwana, mara hii nayo hatupati.
Kweli.
Tulikuwa tunakaa moyoni tunaona tu wachezaji wanacheza utafikiri wagonjwa, wachezaji wana mbele ya kueleweki.
Mnaona kipigo kinaendelea.
Lakini sasa hivi ujio wa Chama na wale wachezaji wapya tunaona performance iko very high. Kwa hiyo ina maana tunafurahi na tunaamini kabisa yule bado, lakini hata yule mwingine yule alotupiga mara ya mwanzo tukimkamata atajuta. Tunampa tu siku, tunasubiri katupiga mwanzo, tukimkamata atajuta. Lakini yule sasa Ngogwe tutamfanya yamfanya mvua, tutapiga nje ndani kuhakikisha tunamweka miguuni.
Yaani kwa lugha nyepesi umeridhika na Simba yako mpya na unaona mpo tayari kupambana na wananchi.
Hakuna mwana Simba asorizika. Si umeona leo furaha vigoma na nini, kwanza kumpiga huyu ambaye hajawahi kufungwa. Wanasema tumemvunjia usichana wake. Hawa wote wanakwambia hivyo. Kauli tata, lakini mimi nawaambia msiseme hivyo jamani. Si Simba hatunaga hivyo. Hivyo wana wenzetu Ngogwe, acheni hiyo kauli. Lakini hujui huyu haja nani, huyu mwali wa ndani huyu tumechukua shule kote kapita huko, watu hawajamfunga, tumekuja kumfunga sisi. Kwa hiyo furaha kwa wana Simba, tumefurahi kumgongota timu ambayo haijafungwa, lakini tunasema tu tumesamehe, hii yamepita, tunaganga yajayo. Tunaamua kushikamana kuhakikisha kurudi kwenye ligi na FA, kuhakikisha Simba inarudi kwenye ubora wake. Yaani yule Simba yule gafula baya, Simba kukimbila difu sio hii.
Kwa hiyo
Ile ghafula mbaya Simba kukimbia difu sio hii tena. Yaani ghafla mbaya Simba kakaa chini ya mnazi, mara kidogo kuti kirigiri, Simba katoka mbio mpaka kule anaangalia, anaogopa nini? Simba yule hayupo. Dondoka kuti analidaka nini? Sio, anaacha.
mnatangaza rasmi sasa, mmehitimisha kimataifa, mnarudi kwenye ligi.
Sasa hivi unaona hao mashabiki, kila mechi utawaona wanakuja kwa sababu burudani ipo. Na hii unayoiona, kama wasingeangalia mechi tatu mbili za nyuma wasingejaa hivi, lakini wame